Yo, what's poppin'? I go by the name of Ali Adabu 13. So, karibu sana kwenye channel yetu hapa ya 69 Media. Of course, sisi ni wanafamilia na wewe ni mwanafamilia, na ndio maana tuko wote kwa pamoja wakati huu hapa. Bana, huko mitandaoni kitu ambacho kinaendelea kutrendi of course ni harusi ambayo inakuja. Watu walikuwa na maneno mengi like Aziz Ki na Mobetto wanapendana au ni kiki, lakini sasa hivi sasa huko mitandaoni tumepata jibu ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa muda mrefu. Leo tumeamka na kitu ambacho kimetufunga midomo wote ambao tulikuwa tunabisha kwamba hawa watu huenda walikuwa wanafanya trendings na nini. So leo kupitia ukurasa wa Hamisa Mobetto ameposti video akiwa na Aziz Ki. Aziz Ki akiwa amevalia suti aina ya tuxedo fulani hivi na amevaa nguo fulani ya kupendeza, gauni lake linang'aa. So watu wakawa wanaangalia ile video, lakini mwisho wa video ile pale kukawa kuna kwenye gari fulani wamekaa wote, alafu kuna kioo kimepandishwa juu and then ikaandikwa kabisa kuna wedding inakuja ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Sasa wambea wengi bwana wamefungwa midomo, walikuwa wanasema oh, Hamisa Mobetto anachezewa na Aziz Ki, lakini taarifa rasmi ni kwamba tarehe 16 wawili hawa hapa watafunga ndoa rasmi kabisa, na inavyosadikika za ndani kabisa, Aziz Ki tarehe za karibuni hapa anakwenda kutoa mahari kwa ajili ya kumpata mwanadada Hamisa Mobetto. Na taarifa nyingine pia zinasema ya kwamba Mobetto yuko tayari kuolewa na Aziz Ki. Sasa hapa ndio watu wengi wakaanza kujiuliza maswali, inawezekana vipi Aziz Ki ambaye tunajua alikuja hapa na alizaa na Mtanzania mwenzetu, lakini taarifa zikatoka kwamba Aziz Ki yule mtoto amemkataa. So taarifa ni nyingi, lakini ukweli na uwazi umewekwa leo baina ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto wanakwenda kuwa wanandoa rasmi kabisa. Ni kama unavyojua sisi nchi yetu Tanzania hatuna baya wala hatuna iana. Kama tulimpokea Priscilla wa Jux, tunashindwa vipi kumpokea Aziz Ki? Na hata hivyo hivi karibuni bwana Juma Lokole kama tunamfahamu ni mbea mkubwa sana hapa Tanzania, akisema vitu vyake watu wanakuwa attention, ndio wanamsikiliza anasema kitu gani. Akasema Aziz Ki amepata dili ya kwenda Uarabuni, kwa hiyo kabla hajaondoka zake hapa Tanzania na kuiacha klabu yake ya Yanga, basi atafanya juu chini amalizane na masuala mazima ya kumuoa bibie Hamisa Mobetto, alafu baada ya hapo ndio atamchukua mkewe jumla jumla, akiwa ni mkewe rasmi kabisa na kwenda naye huko Uarabuni ambapo inasadikika kwamba kuna timu amepata na yuko tayari kufanya nayo kazi. Kwa hiyo sasa hivi sasa kinachosubiriwa ni harusi tu itimie na wao wapate kuondoka zao ikiwa ni familia ambayo imekamilika kabisa. Kama unavyotujua sisi wa Tanzania bwana, kukutokea na kitu lazima tukimbilie kwenye upande mzima wa Instagram page ya watu husika, na kama jambo mtu limemgusa na limemkuna kunako, basi lazima aandike vitu vyake ambavyo yeye anahisi viko right kuviandika kwa wakati huo. Sasa kwenye comment za watu wengi wameandika kwamba Aziz Ki ndio anakwenda kuwa karia yake kabisa ya mpira wa miguu. Kama unavyojua wambea ni wengi siku hizi, kwa hiyo watu wameandika hayo maneno, lakini kuna wengine pia wamebless hili penzi la Aziz Ki na Hamisa Mobetto, yani kwamba watu waendelee kuwa pamoja, waoane, kama ikiwezekana wapate watoto. Lakini pia wengine wakaanza kumhusisha Diamond Platnumz kwa sababu wanasema Hamisa Mobetto ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. Diamond akitaka kukea, yani Diamond akitaka kumkea mwanae, kwa hiyo lazima apite kwenye simu kwanza ya Aziz Ki and then amfikie mwanae au amfikie mzazi mwenzake ambaye ni Hamisa Mobetto kwa wakati huu ambaye atakuwa tayari ni mke wa Aziz Ki. Kuna watu wakasema ya kwamba Hamisa Mobetto alikuwa na ukaribu na rapper kutoka nchini Marekani. Hapa namzungumzia Rick Ross, Rich Forever, ambaye yeye alikuwa na ukaribu yani, na akasema kwamba Rick Ross ni mshikaji wake, lakini baadhi ya videos ambazo zilikuwa zina trend baina yao watu wawili zikawa zinasadikika kwamba watu hao walikuwa tayari wana mahusiano. Kwa hiyo hii tayari ishakuwa na mtafaruku huko mitandaoni. Watu wanasema kama Rick Ross alikuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto and then sasa hivi Aziz Ki kuna Hamisa Mobetto, nani mwenye nguvu baina ya Rick Ross na Aziz Ki? Kwa hiyo huenda watu wanasema kwamba Aziz Ki akawa kwenye ndoa na Hamisa Mobetto, lakini simu moja Rick Ross ikamfanya Hamisa atoke kule alipo na kwenda kwa Rick Ross, bwana Mindevu, kama watu wanavyozoea kumuita huko mitandaoni bwana. As we all know, hapa Bongo bwana, kukitokea kitu chochote huwa watu wana relate na watu wengine.
Hivi karibuni Jux amemoa Priscilla kutoka nchini Nigeria na harusi ikafana na mastaa wengi walikuwepo kwenye hiyo harusi ikiwemo Diamond Platnumz na Zuchu, ambao watu wengi wana relate masuala ya ndoa sasa hivi za mastaa Bongo na hawa watu wawili. Wanasema kwamba imefika time sasa hivi Diamond Platnumz inabidi amuoe sasa Zuchu na aache masuala mazima yale ya kutembea kuwa boyfriend and girlfriend. Imefika time ya kwamba hawa wawili sasa waoane. Kwa hiyo kuna watu wakasema ya kwamba upepo wa mastaa sasa hivi ni kuoa watu kutoka nchi za nje huko, kama unavyoona Jux amemoa Priscilla, Hamisa Mobetto anakwenda kuolewa na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo sasa watu wanasema ya kwamba huu uhusiano wa Diamond Platnumz na Zuchu hauwezi ku work out, labda mmojawapo aamue kwenda nchi za nje huko akatafuta mpenzi akamuoa, basi vitu vita work out. Hebu tuambie na wewe, kweli unawaza hiko kitu ya kwamba Diamond akitafuta mwanamke mwingine kutoka nchini Tanzania atamuoa haraka, au Zuchu akipata boyfriend kutoka nchi za nje ataolewa haraka? Hivi ni kweli ama ni tetesi tu za mitandaoni? Basi tuandikie kwenye comment section hapo na tuambie kwamba je, hiki kitu ambacho watu wanakizungumza kwenye comment huko za mastaa wetu Bongo hapa zina ukweli wowote au ni jambo la kusubiri tu, kuna muda utafika basi Diamond ataamua kumuoa Zuchu bila hata pressure ya watu. So that's all ambavyo vyote vimetokea huko mitandaoni, na sisi kama 69 Media TZ tuko hapa kukuletea kile ambacho kina trend at the moment. I go by the name of Ali Adabu 13. Mimi kwa upande wangu bwana, na bless kile ambacho kinaendelea kwa Hamisa Mobetto na Aziz Ki na kile ambacho kinaendelea kwa Diamond na Zuchu, whatever kitakacho happen huko mbele, mimi na bless mahusiano ya watu jamani, mimi sio umbea, mniache hapo. Basi endelea kufuatilia channel yetu ya YouTube. Fika pale YouTube, andika 69 Media TZ, subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia fika pale Instagram, Facebook na TikTok, andika 69 Media TZ, utaikuta pale page ya maana sana, ilike hiyo, ifollow, maisha yazidi kwenda. I go by the name of Ali Adabu 13, I'm out.